Abdulatif naweza kusema ndio mwanasiasa kwanza kuwekwa kizuizini Kenya, akiwa mtoto mdogo tu, hata miaka 20 nadhani kwa bado hajafika.
Mm.
Abdulatif Abdalla alipokuwa kizuizini ndio aliandika kitabu mashairi Sauti ya Dhiki.
Mm. Oh,
Abdulatif mimi kaniandikia, ni katika watu wangu karibu sana, ni katika watu wangu nawategemea sana.
okay. Mm.
Yeye akiwa Uingereza walimwalika Raila
Mm.
kwenda kuzungumza wakati wanajaribu kufanya mabadiliko Kenya, kubadilisha ile hali.
Mm. Mm.
Akaandika, akamweleza vizuri Raila, akaandikia. Alafu mwisho akanasema kuwa nimesikitika mimi kuwa mwishowe, kama alivyosema Wamwere, Koigi Wamwere, kama alivyosema kuwa nasikitika kuwa vipi tena kuwa Raila alikuja kuungana na wale ambao sisi tulikuwa tunapambana nao kuleta haki katika jamii.
Mm. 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 Mm.
Vipi kuungana nao? Abdulatif na hili kalisema. Kwa hiyo huyu ndio Raila ambaye leo amezikwa.
Toke sawa. Alikosea kuungana na Mwai Kibaki?
Sisemi mimi,
Mm.
simkwambia Koigi Wamwere amesema nini?
Wale
Sinakwambia Abdulatif Abdalla amesema nini?
na yenyewe wote wamesema hicho hicho.
Na hao watu walikuwa pamoja kujaribu kuleta mabadiliko.
Ah, okay.
Kwa wamejibu wao, sijajibu mimi.
Pamoja na kukubalika kote, anagombea urais na
Alishinda. Kukubali, anasema alishinda.
ah,
Alishinda, lakini hakuweza kuchukua serikali yote.
ah,
Kachukua kile ambacho kilichopatikana. Lakini umeona manake ile bei ambayo waliinunua ule ushindi wa Raila 2007, unafahamu watu wengi wamekufa bwana.
kweli.
Watu wengi wamekufa. Sasa hii ni katika historia ya Raila, na si kama nasema mimi, ni kwa ndio watu wanavyoijua, na tumejaribu kwenda kwenye vyanzo vingine vya watu ambao alikuwa nao na wao wamesema nini.
Mm, mm.
Na
Pengine na hili limekuwa ni swali la wanasiasa wengi hasa wanaouliza maswali kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye akishindwa hata kama ndio hivyo ameshinda, lakini akatangaza mtu mwingine anakubali.
Raila alikuwa na jeshi kubwa, watu wakimwitika. Raila watu walikuwa wakimwitika. Na nitakwambia katika kitabu hiki anaeleza, anasema siku moja ofisa moja wa balozi wa Marekani
Mm,
kamnong'oneza, akamwambia Raila, umekwenda sana jela, lakini nakwambia safari hii wanasema hutaishia jela, safari hii watakuua. Safari hii amesema kwenye kitabu hiki.
mm,
Raila na wenzake akina Koigi Wamwere jamaa wengine kundi lile wakutana kuzungumza ile, wakaamua kwa sasa wachukue tahadhari.
yeah, mm,
Na Raila mwenyewe anasema mimi sikuwa tayari kuuliwa,
mm,
nikaamua mimi sasa lazima nikimbie nchi, lazima nikimbie niende nchi. Na kanisa Katoliki walimsaidia sana. Kwanza manake kujibadili, alitoka incognito make, nao alikuwa anapita mpakani kwenda Uganda, anapita nani ziwa Victoria.
ah,
Anaeleza ile historia yake vizuri sana, kitabu yote na kwa vizuri kabisa, mpaka anafika Uganda, mpaka nawaona watu balozi wa Norway, mpaka anakutana na watu wa Commission for Refugees.
mhm,
Na vile vile si kama makachero wa Kenya walikuwa wamemwachia wakimwandama, wamempeleka uwanja wa ndege, amejibadili.
mm, okay. Ah,
Amejibadili, amevaa kama shekhe.
so kama sio yeye.
Anasema mimi nimefika Oslo.
Eh,
Kule kulikuwa na ndugu zake wanasoma pale, dada zake.
eh,
Anasema wanatizama hawanioni, mimi niko mbele yao hawanioni.
eh.
Mpaka nilipofika hapa mbele mimi nishafika. Kavaa kama shekhe atakwenda umra.
Odinga Raila.
Sasa lakini kubwa ninachotaka kuambia ni kuwa ukimsoma Raila kwenye kitabu chake sasa, umsikie anavyoeleza siasa za Afrika, jinsi wanavyoshughulikia wale ambao wao hawakubali zile serikali, wamefanana kabisa kila kitu.
Mm. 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 Oh. Oh.
Anasema Raila, mimi natafutwa na maskari mji mzima na malandova na nini, na kwenda kituo cha polisi, vipi, mbona mnanitafuta jamaa?
Mm.
Anasema si hatuna taarifa kama unatafutwa.
Mm.
Ha?
Mm.
Una maana mambo yote salama? Sema wasiwasi labda unajitia mwenyewe tu wasiwasi. Lakini watu wamemwambia kuwa safari hii wanakuua, na si kama hawajauliwa watu. Baba yake amemuleta sana Pio Gama Pinto. Pio Gama Pinto alikuwa ni Muhindi Goa, lakini alikuwa ni mzalendo, kaipigania sana Kenya na akampigania sana Mzee Kenyatta.
Mm. Mm. Mm.
Pio Gama Pinto ndo wa kwanza kuuliwa katika historia ya mauaji ya viongozi wa siasa Kenya.
Mm.
Pio Gama Pinto ndo wa kwanza kuuliwa, na alikuwa ndani ya legiko huyu Pio Gama Pinto, na akapigania yeye Mzee Kenyatta kutoka jela, kauliwa nyumbani kwake, kupigwa risasi.
Oh.
Anaeleza, ndio kakwambia kuwa ukimsoma baba yake Jaramogi unampata vizuri sana na mwanaye kapita barabara ile ile ambaye baba yake alipita.
Mm. Mm. Right. Mm. Uchaguzi wa 2007 hauwezi kusahaulika kutokana na yale ambayo alitokea.
Ilitokea.
Ulikuwa wa namna gani hasa kwa mtu ambaye anawezekana labda haufahamu unasema kwa uchache?
Wala hautaki kuelezea sana hayo, nchi zote zinatokea. Uganda ushatokea hivi kama huo, Kenya ishatokea, ndio huu tunazungumza. Unataka kusema na kwingine
Kwa nini mfumo ulikuwa haumtaki pamoja na kushinda?
eh?
Alikuwa na nini ambacho mamlaka zilikuwa hazitaki kumpa uongozi ngazi ya urais, japokuwa alikuwa anashinda kama unavyosema?
Sasa Victor, ndio swali la kuniuliza mimi bwana, kwa nini hujui? Sasa hata wewe unaweza kujibu swali hilo, wala si la kuniuliza mimi bwana.
Eh.
Ndio swali la kuuliza mimi, sote tunajua, hata wenye kusikiliza unajua kwa nini.
Ah, no, hapana. Kwa mfano Mwai Kibaki.
Usinichonganishe bwana.
Mwai Kibaki alipitia kutoka
Sikiliza Victor,
chama pinzani. Kwa nini alipewa baada ya kushinda, baada ya kumuondoa Rais Moi, nani, baada ya Moi kuondoka, yeye alikuja akapita Mwai Kibaki kupitia chama pinzani akaitoa KANU.
tukimaliza hapa akitafuta network Uhuru kisome.
Yeah.
Ndio maana nikakuletea na kitabu hiki.
Mm.
Huyu Duncan Ndegwa huyu
Kenyatta struggles.
umsome, anaelezea mhusika wa kwanza kukutana na Kenyatta na alipompa kazi ndio hakumwacha, akawa naye bega kwa bega mpaka akawa governor wa Benki Kuu ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Huyu bwana Duncan Ndegwa jioni anacheza golf.
Duncan Ndegwa. Golf. Oh.
Na katika noti yetu huru anaeleza Jaramogi, anasema katika yote hapana, hii anasema Wamwere katika clip anasema haya yote leo Kenya ilivyo, kama kuna watu wamenufaika basi ni wafanyakazi wa serikali na wale wale ndio wananufaika na hali kama ya nzuri, lakini sio wale ambao sisi tumewapigania.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Akina maana yeye na Raila Odinga wale hawajanufaika na juhudi zao zote zile juu ya wao kujitolea.
Mm. Orange movement, banana movement hasa zile.
Ni majina tu, lakini manake nasema ni tumbaku ile ile, ni kiko kile kile, kile tumbaku tu ndio kwa tofauti, lakini kiko chenyewe kinachovutia ndio kile kile.
Mm. Zilikuwaje zile? Eh. Mm. Mm. Tofauti ni maneno tu na namna ya kuendesha nani vyama.
Ndio siasa zetu za Afrika. Lakini umeona amekufa, tumempa pata maziko mazishi makubwa kabisa.
Mm. Mm.
Lakini kwa hivyo Mwere anasema ana hakika kama Mungu angemrudisha duniani Raila akaona ile inaita state funeral, maziko ya kitaifa, angesema hapana, si ya kupewa
Mm. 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 Mm.
Mimi kwa lipi? Napewa mimi kwa lipi?
Mm. Waziri mkuu 2007, serikali ya mkato wanasema. Ukishakuwa waziri mkuu basi una deserve.
Unapenda sana kubebesha maneno yale yale, unabadilisha. Eh?
Kama kiongozi mkubwa.
Hali ndio ile ile bwana, hali ndio ile ile, hali ndio ile ile, hakuna kilicho.
Eh. Wa- Mm.
Nimekupa mfano hapa, nakwambia kuwa Koigo Mwere amesema wanashangaa na Abdulatif ajue kasema vizuri, lakini mmoja akasema, lakini ndio bahati mbaya hata kazi yenyewe haijakamilika.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Na unaweza kusema kuwa kazi haijakamilika kwa sababu leo tuna Gen Z.
Mm. Ndio.
Unaweza kusema sasa Gen Z utaunganisha na nani Gen Z?
Eh. Eh.
Ni kuwa wanaendeleza kazi ile ile ambayo bado haijakamilika.
Okay, sawa. Kazi ambayo haijakamilika. Nakumbuka 2013 baada ya matokeo ya kwanza kutangaza, nakumbuka alikuja akasusia ili yeah, wakati kulikuwa na uchaguzi wa Kenyatta, kitu kama sikosei.
Kwanza hapo hapo kwenye hapo hapo kwenye tume ya uchaguzi umeme umekatwa.
Eh. Mambo ya Afrika.
Unajua bwana, historia ya Afrika ina raha yake bwana.
Eh. Eh?
Umeme umekatwa, vyombo vyote vya habari havipatikani.
Eh.
Hapo vilikuja kuwashwa KBC peke yake ndio wako hewani, wale wengine wote
Eh. Wako hawapatikani.
unafanya kazi kufananisha na nchi za jirani, kufananisha na Afrika.
Eh. Mm. Mm. Ilikuwaje hii moja jambo ambalo kidogo limeleta taswira ambayo nilikuwa natamani sana nifahamu kutoka kwako. Hili kaa vipi hasa? Pamoja na kwamba Odinga alikuwa anakuja baadaye anaungana na kwa tunasema vile watesi wake, hata kwa Uhuru Kenyatta pia kwa the same story. Alikuja akaungana naye kwenye uchaguzi ambao alikuwa anashindana na nani? Ruto, William Ruto, na baadaye dakika za mwisho akashindwa. Kwa nini aliweza kuungana pia na Kenyatta Uhuru?
Bwana, bwana, bwana,
Ilikuwaje hiyo?
mbona wewe unataka kutoa kipunjo tu kwenye jicho na gogo wewe unalo kwenye jicho lako? Maalim Seif,
Eh,
mbona umekunja uso nini? Maalim Seif,
eh,
chaguzi zetu
mm. Kuungana na Uhuru Kenyatta.
Manake mwisho wa siku lazima tuishi na tuendelee na maisha.
Mm. Oh. Mm.
Umeelewa eh?
Okay.
Lakini unaweza ukamlaumu, ukitaka utamlaumu kama leo unavyomlaumu Raila.
Uh, mm, uh,
Basi bwana, sasa tutafanya nini? Lazima tuishi, lazima dunia iendelee, maisha yaendelee.
uh, mm,
Hatuwezi kusema tutavutana, umeshindwa, mimi nimeshinda, mpaka lini? Lazima maisha yaendelee na tujaribu kujenga nchi.
mm. Okay.
Ngoja nikwambie, mataifa mengi hata haya Skandinavia ambayo tunasema ni ya kiungwana sana, wanaunga mkono wakati mwingine hata serikali wanajua kama serikali haikushinda uchaguzi, lakini kutaka watu wasiendelee kuteseka na tuondoe hizi hasama, watu waishi maisha mazuri, maisha yaendelee, patikane amani.
Uh, uh, lazima maisha yaendelee. Mm. Na kuna mtu mmoja nimeona majuzi hapa baada ya uchaguzi wa juzi William Ruto kushinda pia, miaka kadhaa imepita, tunamwona pia anaungana naye pia huyo huyo ana
Ruto kashinda akiwa umeona bara la Gen Z, umeliona lile.
tumeliona pia.
Sasa ndio kana nini na wale ndio wapiga kura wale. Sasa wale vipi ghafla wanakuja kubadilika? Kitu gani kinatokea hapa?
Mm,
Ndio vitu katika historia zetu za Afrika.
mm.
Jiulize.
Naweza nikasema sasa Raila Odinga ni miongoni mwa hajasalitiwa, ila ni mfumo wa kumtaka.
Mimi siwezi kumhukumu mtu yoyote bwana.
Yeah.
Mimi nitakujibu kadri ya ninavyojua historia.
Maana kuna aina mbili hapa. Kuna wana historia wanasema kwamba Raila Odinga alisalitiwa na wale ambao walikuwa wakiungana nao, ukianza kwa Mwai Kibaki, tukaja kwa Uhuru Kenyatta na namna ambavyo walikuwa wakiungana nao, hawa walikuja walikuwa wanaungana nao.
Raila mwenyewe humu anasema, si kama wanamsemea humu anasema.
Eh,
Asema mimi nikaja kuona kuwa hapa Mwai Kibaki anataka anamleta Uhuru Kenyatta.
aliiona ile.
Ana akasema kwa kitabu chake anasema lakini Uhuru mimi namweza yule.
Eh,
Sema Uhuru namweza. Huyu anajua biashara tu huyu.
eh,
Unajua na sasa hivi najua utajiri ulikuwa nao naujua.
eh, Eh.
Lakini kwa mbinu za kisiasa, mimi mtu wa Jaramogi bwana.
Anazungumza katika kitabu hiki.
Mimi mtu wa Jaramogi bwana, aliwezi kwa mbinu mimi huyo.
Oh. Mm, mm.
Basi ndio hivyo sasa zetu.
Chama chake cha ODM ambacho amekiacha kimekuwa ni chama ambacho kina nguvu sana. Unaona hata rais ambaye amepita yuko madarakani, ambapo challenge ilikuwa ni kubwa sana katika uchaguzi uliopita. Pengine hasa chama chake ni chama cha namna ipi hasa katika kuendea mambo ya kijamii hasa na kuwasaidia wananchi wa Kenya?
Maana Odinga sio tunajua kuwa yeye yuko pamoja na watu, wanataka watu wanufaike na nchi yao.
Mm, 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 mm,
Lakini ndio hivyo, siasa ndio hizi.
mm. Yeah.
Serikali ule mfumo uko pale pale, uko pale pale, hata kutikisika hujatikisika.
Eh. Nakwambia ni kiini macho ambacho
Mimi bwana, mimi usinitie maneno mdomoni bwana. Mimi nasema lile, mimi bwana, kama unavyoniona napenda kusoma vitabu, nitamsoma huyu, nitamsoma.
eh, eh,
Naona hapa nimekuletea vitabu.
nimeviona.
Nimekuletea Ronald Ngala, nimekuletea mzee Duncan Ndegwa, nimemleta mwenye Raila.
Eh, eh, Raila Odinga, sawa kabisa.
Na nimekuletea Duncan Ndegwa, nikamwambia kwa mimi nimekutana naye Duncan Ndegwa
Mm, mm, mm,
kwenye golf course Nyali golf course.
eh, eh.
Huko wingi mpaka uwe mtu What is a golf course? Mimi nilikuwa nakwenda pale tena, yani kimfuata Sir Davis pale, kisha kucheza golf, anakwenda anakoga vizuri, anabadilisha nguo nyingi.
Eh, unakutana nao. Eh, mm,
Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, anabadilisha nguo nzuri nzuri.
eh,
Mimi nishachukua, nimekuja nakuja na gari pale, nampisha yeye, anachukua gari.
ah, ah,
Sasa tunakwenda zetu kufuturu mjini.
eh,
Na nilikuwa naingia naye mle ndani klabu pale, naona watu wanasema nao na mimi najifundisha pale.
mm, mm,
Maka ananiambia huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Kila society ana ya Kenya.
eh, sawa kabisa.
Eh?
Eh.
Umeelewa?
Nakuelewa, nakuelewa. Pengine hasa nimeona hii kwa utamaduni wa pengine ni utamaduni, lakini kwa kweli ulivyoiona hasa.
Eh?
Nimeona leo kwenye ibada yake ya mwisho ya mazishi ya Raila Odinga, wanasiasa wengi walikuwa wakipanda kwenye jukwaa wanajaribu kuzungumza ule ukweli kwamba kuna wengine ni wanafiki ambao wako hapa wamechukua kiti chako ni hivi na hivi, lakini pia tumeona muungano wote, nimeona Raila alikuwepo pale na no, Uhuru alikuwepo pale, Ruto pia alikuwepo pale na wanasiasa wengine tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana gani hasa hii pia?
Ni bahati mbaya tu kuwa mtu katika msiba anataka kuleta yale yaliyopita ya kurudisha machungu.
Mm, mm, mm,
Alipokufa Kenyatta,
mm,
Jaramogi alikuwa na mazikoni.
mm,
Na Jaramogi alikuwa anatembea na usinga wake ule wa mkia wa ng'ombe ule.
mm. Ah,
Alikwenda pale katika mila za Kikuyu,
ah,
za Kiluo.
okay. Mm,
Alisikitika sana, aliomboleza sana, alilia sana. Na anaeleza mwenyewe, anasema kuwa tuligombana, kaniweka ndani, lakini yote imekwisha leo.
eh, eh,
Kenyatta ndugu yangu, tupigane naye, tupigane naye pamoja uhuru, tumekuwa na, lakini leo imekwisha sisi.
mm, mm, okay.
Imekwisha.
Mm,
Ndugu yangu nenda kwa amani, mimi na sina ugomvi na wewe tena, tumeshamaliza.
mm, mm, mm,
Unaona eh? Kwa hiyo ni katika mila zetu na hata katika dini.
mm,
Mtu akishakufa sasa ndio kuendeleza ugomvi wa nini?
mm.
Kwa sasa yule kishakufa au wengine walikuwa wanafiki wanakuja kupalia vitu vyao. Hapakuwa na haja hayo.
Yeah.
Pale ni kuomboleza tu.
Mm. Odinga sasa anatuachia.
Na ndio maana hata alipozungumza Koigi Wamwere, ambaye nimemwona leo asubuhi ile clip na nimesoma aliyoandikia Abdul Abdallah, na yeye aliteseka sana katika kifungo sasa si Kenya, na alikuwa naye Uingereza, akamwalika kufanya kampeni,
Uh, mm, eh, mm, mm,
kamweleza kama alivyostahili kwa sifa zake zote.
mm,
Afu mwisho akasema tu, lakini kidogo nimesikitika wa aliungana wale wale ambao
mm, mm,
amesema kwa njia ya kistaarabu sana, sio kwa maneno makali, kusema kuwa hii ndio hii, lakini huyu ndio Raila, kwa mwishowe alitaka nchi iende mbele,
mm, mm, yeah.
tusigande mahali pamoja, lazima maisha Maisha yaendelee.
Ah, mm, Alikuwa ni mtu wa kukubaliana na matokeo hata kama hayako upande wake.
Ndio hapo nikagusia nikamwambia, kwa nini wewe unataka kuona ya mbali, mbona uyaone hapa? Si Maalim Seif huyu juu ya yote yale mwisho wake si wamekaa wakatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa, na ndio inavyotakiwa.
Nimeona viongozi wengi wamezungumza yale ambayo watamkumbuka nayo hasa. Wewe umebahatika kukaa na Raila Odinga kwa masaa 5 kwenye ndege.
Na
Pengine hasa wewe hasa alikwambia nini hasa, ama wewe katika maisha yake ya siasa haya utakumbuka yapi hasa wewe kwake?
ni kuwa Raila, unaweza kusema Waingereza wanaita turning point, sijui kwa Kiswahili wasemaje. Unaweza kusema kishindo ni ile mapinduzi yaliyoshindwa ya kina Ochuka. Huko alikimbia huko, alikimbilia huko kuja na ndege huko, baadaye alirudishwa Kenya. Pale ile ileta shida kubwa, watu wengi sana walikamatwa, wengi walikamatwa na baadhi yao walikufa.
Utamkumbuka kwa hiyo.
Sasa hapo
Turning point.
ndio hapo sasa unatizama mbele kwa ile ilikuwa ile kwa pale sasa, kama wale walikuwa kwenye madaraka walikuwa dhania kuna mchezo, wakajua sasa hii si mchezo tena sasa.
Baada ya pale sasa. Oh.
Basi watamaliza. Tosha.
Sawa kweli. Basi na mimi nishukuru sana kwa yale ambayo tumeyazungumza, na kikweli hiki kitabu nitakisoma na mimi kwa undani, japokuwa umenijaribu kunipitisha machache mawili matatu na nimeelewa kwa undani kabisa. Sasa kwa wale ambao
Duncan Ndegwa mswahili uione jamii ya Kenya ile upper class ile wenyewe ile
kabisa kabisa kikweli ya Kenya sawa kabisa. Neno lako kwa familia ya Raila Odinga na Wakenya kwa jumla unawaambiaje sasa?
nawapa pole,